Juzi kati hapa AD Mchomvu alizungumza kuhusiana na project yako ambayo ulikuwa ukifanya na Lord Eyes.
Yeah.
Anasema kwamba haitoki, ni mwaka sasa. Ni nini sababu ambayo imesababisha kudelay kwa kazi hiyo, lakini pia pengine kwenye albamu yako hii mpya pia pengine imehusishwa humo au ni tofauti na ile?
Katika albamu yangu mpya haijahusishwa Neno, ishakamilika kama album, lakini tumefanya vitu kama vinne.
Okay. Yeah.
Hiyo Neno ina documentary ambayo inazungumzia mimi na Lord tulipotoka, inspiration na vitu vingine, lakini pia kuna album ya studio ya Neno, kuna album ya live ambayo nimefanya na band ya Neno, na kuna album ambayo tumefanya na orchestra.
Yeah, man. Yeah. Okay.
Unaelewa vizuri, hizi ni vitu vinne, lakini pia hiyo Neno hiyo hiyo ina documentary,
Yeah. Yeah. Okay.
lakini pia ina short film, ina baadhi ya ngoma ambazo tumefanya mule, tumezitengenezea filamu kwa story inakuja katika mfumo huo.
Okay.
Yeah.
So ukubwa wa vitu vyote hivi ambavyo mmevifanya, mnataka kufanya yani kuonesha nini kwenye hip hop?
Nothing but uwekezaji, lakini pia kuweza kushare story yetu kwa njia ambayo ni nyepesi kwa mtu kuweza kuisikia na kuweza kurelate nayo.
Alright.
Yeah.
Ila mwisho la kumalizia Fid, unaweza ukawaambia nini watu ambao wamekuwa wakikufuatilia toka zamani na Generation Z ambayo ipo hivi sasa, inawezekana wakufahamu vizuri?
Nachoweza kuambia hawa watu ni kwamba nimetoa album ya 4 sasa hivi inaitwa Kitaa Rejects.
Yeah, man.
Rejects kwa maana ya zilizokuwa rejected, zilizokataliwa, zilizodunda kuingia kwenye toleo la kitaolojia.
Okay.
Zile ngoma zimepata nafasi ya kuwa na albamu yake ambayo ndio hii inaitwa Kitaa Rejects.
Wow.
Zinapatikana kwenye digital streaming platform zote.
Okay.
So please nendeni mkasikilize, nendeni mkafurahie, nendeni mkajifunze creative process, nendeni mkaone namna ambavyo tukiwaga tunakaa tunakuwa tuna mawazo yetu kuamini kama hii haifai itoke, kumbe ndio ilikuwa inafaa na vitu kama hivyo, kwa sababu ni zote ni sanaa.
Yeah. Okay. Asante kwa time yako brother.
Asante kwa time yako pia.
Shukran.